A blessing.
Na mimi naamini tena kwa ujumbe wa leo kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yetu.
And I strongly believe for today's message, there is something God is going to do in your lives.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha message yetu ya asubuhi ya leo
The title of our message of this morning
inasema habari ya pili.
says the second news.
Habari ya pili.
The second news.
Unajua mara zote
Usually
tunapataga mahabari.
we get news.
Na habari tukisikia kwamba kuna habari,
And once we hear about news,
mara nyingi zinakuwaga habari mbaya, ndio tunasema kwamba leo kuna news.
several times they are bad news, so we can say there are news.
Yaani kama unafungua TV yako
If you open up your TV or hearing from your radio station,
au unasikiliza redio yako, ukiona tu kuna mahabari nzuri, kulikuwa hiki kizuri, barabara zimetengenezwa, mambo yanaendelea kuwa mazuri, mara nyingi tunaona kama sio habari.
if you get good news, there was something happened, good roads were made, things are fine. Several times we don't consider that as news.
Na nilikuwa nasema kwamba sisi Wakongomani
And I was saying for us Congolese,
tumezoea kuamka kila siku,
we've got used of waking up every morning.
ukifungua tu mitandao
After opening up your social medias,
utasikia tu mapicha zinaingia.
you will find new pictures coming in.
Mapicha waliua watu wapi?
Pictures of dead people.
Oh, kulikuwa ajali wapi?
There was an accident.
Yaani kama vile ikipita wiki nzima hujapata habari ya vifo,
A kind of a week without bad news.
unaona kama vile dunia imesimama.
It seems like the world is stuck.
Kwa hiyo kuna mahabari zinakujaga katika maisha yetu,
Now, there are news that always come in our lives, and several times they are evil news.
na mara nyingi ni habari mbaya. Lakini asubuhi ya leo Mungu amenituma kukuambia kama kuna habari ya kwanza, kama kuna taarifa ya kwanza, kama kuna kitu cha kwanza ulikisikia, kuna pia habari ya pili ambayo Mungu anaenda kuleta katika maisha yako siku ya leo.
But this morning, God has sent me to tell you, if there is a first news, if there is a first information, if there is first thing you heard, there is a second news that God is going to bring in your life today.
Kama ungepokea hiyo habari ungesema amen kwa sauti kubwa.
If you heard this, you would say amen with a louder voice.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu liko linatuambia habari za mfalme Hezekia
The word of God is talking about the King Hezekiah,
ambaye aliteuliwa na Mungu
that he was anointed by God
na ambaye alifanya kazi yake kwa uaminifu.
and he ministered faithfully.
Lakini kama vile shida inaweza kutokea katika maisha ya kila mtu,
And as problems may happen in anybody's life,
kama kila binadamu aliumbwa na siku moja anatakiwa kufa,
every human created and you must die.
kila mtu anaweza kawa na madhaifu ukaumwa.
You must have your own weaknesses, falling sick.
Haijalishi uko mfalme, haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, lakini sababu una mwili na damu na nyama,
May you be a king, may you be a pastor, may you be any kind of a person. But because you're carrying flesh, blood, and water,
kuna muda unaweza ukapata madhaifu.
there will be weaknesses in your body.
Kwa hiyo kama vile mfalme ni binadamu, ilifika wakati ambao akasikia amegonjwa.
Now, as the king being a human being, he came to a time to fall sick.
Haleluya.
Amen.
Mfalme akaumwa.
Now, the king falls sick.
Inawezekana alikuwa na madokta wanamfuatilia,
Possibly he had doctors following up.
sababu president anakuwa na maspecialist wa aina yote ambao wanafuatilia afya yake.
The presidents have kinds of specialists that always watch after him.
Lakini wote ambao walikuwa wanafuatilia afya yake
All of these who were watching after him,
walikuwa wanamtia moyo na wanamwambia, hii magonjwa yako wewe fanya tu mazoezi,
they were encouraging him just do exercises, reduce much of the sugar, reduce much of the oil, and things will be better.
punguza kula sukari, punguza mafuta, mambo yatakuwa mazuri tu. Haleluya.
Amen.
Sauti ya Mungu ikaongea na nabii,
The voice of God came through the prophet.
nabii anayeitwa Isaya.
The prophet called Isaiah.
Mungu akamwambia Isaya, anasema nisikilize mtumishi wangu, mimi Mungu niliyeumba mbingu na dunia,
Now God spoke to Isaiah, said, listen to me, my servant. I, the God who created heaven and earth, I have decided and I have said that the King Hezekiah, go to his place,
nimeamua na nimesema ya kwamba mfalme Hezekia uende kwake umwambie atengeneze mambo ya nyumbani kwake,
tell him to arrange his home, because surely he will die.
sababu kufa atakufa. Haleluya.
Amen.
Kama wengine wameshakufa, wafalme waliomtangulia,
As other kings who came before him died, he will also die.
naye atakufa. Sasa yeye ana bahati, amepata taarifa ya kifo chake.
Now he is lucky, he has got the news of his death.
Bible inasema Nabii Isaya akafunga safari.
Now the Bible says the prophet Isaiah arranged his journey.
Nakumbuka Nabii Isaya hakuwa nabii wa mzaa.
Remember, the prophet Isaiah wasn't anybody.
Hakuwa kama hawa manabii wa siku hizi.
He wasn't a common prophet.
Unajua siku hizi kumekuwa manabii anakupiga tu mahesabu.
Nowadays we have common prophets. They just calculate.
Akikuona anaona huyu dada huyu anaweza kawa celibatere, sababu umevaa kajipe yako karobe yako kazuri, yani hauna mwili wa kujizeekesha zeekesha, utasikia anaanza kutabiria utaolewa, pokea ndoa yako.
If they see, they understand this girl, she might be a bachelor. Because you wear in a Skirt, you are not that much old. You'll be prophesying, you'll get married soon. Receive your marriage.
Anasahau kama hajui kama umeolewa hata saa zingine, alafu anaanza kutabiria ndoa.
Forgetting that you're already married. Now he is prophesying.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Manabii wa uongo wamekuwa wengi.
The false prophets are many.
Nabii Isaya alikuwa nabii wa kweli, sababu alitabiri kuzaliwa kwa Yesu.
The prophet Isaiah, he was a perfect prophet because he prophesied the begotten of Jesus 300 years before Jesus to be born.
Miaka zaidi ya 300 ilipita, lakini Yesu alizaliwa. Kwa hiyo hangejipatia ile bidii ya kuenda kwa mfalme
Now he could not get the power to go to the king
kama hakusikia sauti ya Mungu.
before hearing the voice of God.
Alienda kwa mfalme sababu anajua Mungu ameongea,
He went to the king knowing that God has spoken.
na mimi kama vile kinywa cha Mungu ninaenda kuongea kile ambacho Mungu amesema nami.
Now I, as the mouth of the Lord, going to speak what the Lord has talked to me.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na mimi nimesimama hapa kama nabii wa maisha yako.
As I am standing here as the prophet of your life, I'm not bringing you the bad news, the news of sickness.
Sikuletea habari ya kifo, sikuletea habari ya magonjwa, sikuletea habari mbaya.
I'm not bringing the news of death.
Ninakuletea habari ya pili.
I'm bringing the second news.
Ninakuja kufuta hiyo habari ya kwanza ambayo umeipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I'm coming to rub all the bad news that you received in the name of Jesus Christ.
Nabii Isaya akafika kwa mfalme akamwambia, asema Bwana wa majeshi kwamba utakufa.
The prophet Isaiah went to the king. He said, as the Lord Almighty says, that surely you will die.
Tayarisha mambo ya nyumbani kwako, andaa testama yako, andika nani atarithi mavazi yako, ile nyumba yako ya Marekani itabakia ya nani, nyumba yako ya Kongo itabakia ya mtoto gani.
Arrange your home. Prepare your agenda. Write down everything concerning your life. Your home of USA will stay with somebody. Your house of DRC will remain with somebody.
Andika, tayarisha kifo chako.
Write down and arrange your home.
Haleluya.
Amen.
Unaletewa habari ya kifo chako.
You are getting the news of your death.
Unajua kuna mtu mwingine
You know, there are other people.
unaonaga afadhali hata asikufe, lakini mwingine ndio akufe.
If you always see it's better, this one shouldn't die, someone else.
Mfalme ni mtu ambaye ni msaada wa taifa nzima.
A king is a help for the whole nation.
Ukikuwa kwenye familia ya mfalme
If you are in the family of king,
na wewe uko cousin wa mfalme,
and maybe you are the cousin of the king, walking proudly.
naona tembeaga njiani unajiamini. Haleluya.
Amen.
Sasa mfalme ameshatangaziwa kifo.
Now the king is announced of his death.
Ina maana historia yenu ya kifalme,
It means the story of the kingdom, the power you had in your kingdom is getting down.
ile power mlikuwa nayo kwenye nchi inaanza kupotea. Hiyo ni taarifa ya kwanza.
That is the first news.
Ingekuwa leo kwamba mtu mmoja nabii ameenda kwa president,
If it was nowadays that somebody as a prophet could go to the president,
bila shaka media zote zingekuwa hapo,
I strongly believe all the medias could be there.
media za kimataifa zingekuwa hapo,
The medias of all the nations could be there.
La Voix de l'Amérique wangekuwa hapo, BBC wangekuwa hapo, RFI wangekuwa hapo, kama KCB nini, TV zote za kimataifa wangekuwa hapo kuandika, kupata habari.
The Voice of USA could be there. BBC the same could be there. RFI could be there. KCB, TNB, all the channels could be there. To write down, getting the news.
Makamera zingesimama hapo kusikia unabii ambao Isaya ameleta.
The cameras would be there to receive the news of the prophet Isaiah.
Na ule unabii sio habari njema, ni habari ya kifo cha mfalme.
And the prophet is not the good news, but this is the news of the death of the king.
Hapo majenero wamekusanyika, wadepute wamekusanyika, mawaziri wamekusanyika, wanaanza kupanga msiba.
All generals could be gathered. All the deputies could be there. All the ministers could be there. Arranging the mourning,
Mazishi ya mfalme itafanyika namna gani?
the bereavement of the king. How could it happen?
Tutamzika kwenye jeneza ya namna gani?
How shall we bury the coffin?
Tutamzika sehemu gani?
Which place shall we bury the king?
Oh, acha niseme wote wanaoandaa kifo chako hawana habari kwamba wewe sio wakufa leo.
Let me say, all of those arranging your death, I have no news that you are not to die today.
Wewe utaishi na utasimulia makubwa ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
You will live and you will announce of the greatness of the Lord in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Wengine wakaanza kugombania nafasi.
Other people started fighting for the place.
Mimi ndo nilikuwa rafiki yake, mimi ndo nilikuwa konseye wake, mimi ndo nitabaki mfalme, mimi ndo nitaikalia hii kiti.
I was the friend. I was the counselor. I will be the king. I will replace the king.
Nataka niseme na wewe ya kwamba wakati unapataga shida, kuna watu wengine watakuja wanakufariji, lakini sio faraja kwamba yote ni faraja.
I want to talk to you that the time you get problem, other people will come to encourage you, but it's not the comfort.
Wengine ni wanafiki, wanakuja kwenye msiba lakini wakiwa wanakucheka.
Others are hypocrites. Others are coming for the bereavement, but they are mocking at you.
Wengine wanakuja tu kuangalia atazikwa kwenye jeneza ya namna gani.
Others are coming to watch. In the kind of coffin they will bury you.
Wengine wanaanza kukuteta.
Other people are backbiting you.
Nilisema hapa mara nyingi mwanaume akifariki
I said when a man dies, you will hear people talking.
utasikia watu wanaanza kusema ya kwamba ule mwanamke ndo ameua bwana yake, ule ameua mume wake.
It is the lady who killed the husband. It is that woman who killed her husband.
Bila shaka maneno yalikuwa mengi sana.
Without doubt, Many words were there.
Watu wakaanza kujipatia nafasi, sababu ya kifo ya mtu inakuwa faida kwa wengine.
People started replacing the king because the death of somebody is the profit of other people.
Wanaopata faida kwenye shida zako, wanaopata faida kwenye matatizo yako, Mungu awaconfuse katika jina la Yesu Kristo.
Those who are getting profit on your problems, those who are gaining from your problems, let God confuse them in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
And in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Bible inasema Hezekia alipopata habari
The Bible says, once the king got the news, he did not stay quiet.
hakukaa kimya. Biblia inasema akageuka,
The Bible says he turned.
akamlilia Mungu wake, akamuita Mungu wake, akamwambia Bwana, akamwambia Mungu, kumbuka namna ambavyo nimetembea katika njia yako, kumbuka namna ambavyo nimekutumikia, kumbuka namna ambavyo nimeleta haki katika taifa, kumbuka namna ambavyo nimekataa rushwa, kumbuka namna ambavyo nimeleta worship kwenye taifa lako.
He cried to his God. He called upon his God. He said, Lord, say God, remember the way I walked in your way, the way I served you. Remember how I brought the righteousness in the people, how I rejected bribes, how I brought the worship in your nation.
Mungu anatamani tumkumbushage, tumkumbushage.
God desires to remind him. He wants us to remind him.
Natamani asubuhi ya leo uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu ya kwamba Mungu kumbuka, na wakati mauti itakuja kwenye mlango wako umkumbushe Mungu na muongezewe maisha katika jina la Yesu.
I want you this morning, have something to remind God. That God remember, even when the death will come in your path, remind God and he will add life in the name of Jesus.
Wakati Hezekia amemkumbusha Mungu,
When the king Hezekiah reminded God,
Biblia inasema Isaya alikuwa bado yuko njiani,
the Bible says Isaiah was in the way,
hajatoka kwenye mji.
was in his way, stay in the city.
Isaya yuko anatembea, taarifa imetembea nchi nzima ya kwamba mfalme atakufa.
Isaiah walking, the news is all over the country that the king is going to die.
Nabii ameshasema.
And the prophet has said, the voice of God spoke again to Isaiah.
Sauti ya Bwana ikamwambia tena Isaya, anamwambia Isaya, ulipeleka habari ya kifo, ulipeleka habari ya kwanza.
And he said, Isaiah, you took the news of death. You took the first news.
Mimi Mungu ambaye sibadilikage, nikisema neno ninalisimamia kulitimiza.
I, the Lord, that cannot change. If I speak a word, I stand to fulfill.
Lakini mara hii mimi Mungu nilisema, lakini tena nabadilika, ninabadilisha maneno.
But finally, I, the Lord, I said, now I'm changing. I'm changing my words.
Ile habari ya kwanza ulipeleka, mimi naibadilisha.
The first news you took, I'm changing them.
Rudi tena, peleka habari ya pili, peleka habari ya pili ya kwamba Hezekia hatakufa, lakini nimeamua kumuongezea miaka, ataishi na nitampa tena ukubwa miaka 15.
Go back. Take again the news. Bring the second news. That Hezekiah not die. But I've decided to add more years. He will live. And I will give him greatness, power within 15 years.
Na mimi nasimama kama Isaya siku ya leo kukuambia ya kwamba taarifa ulipokea kweli.
As I stand like Isaiah to tell you that the news you got really,
Dokta alisema utakufa.
the doctor said you're going to die.
Alipima kabisa magonjwa yako, alipima damu yako, wakasema kuna diabetes, wakasema kuna ukimwi, wakasema kuna kansa, wakasema kuna vitu, wakasema kuna mavirus, wakasema hii ugonjwa haikuwake na dawa.
After testing your sickness, trying your blood, they watched diabetes, they saw HIV, cancer, they found type of sickness, virus. All the sickness have no cure.
Ni kweli kabisa, ni kweli, vipimo vimeonyesha hakuna mtu anaweza kuvibadilisha.
Truly it is so. It is so the test have shown up. Nobody can change that.
Lakini acha nikuambie, Yesu Kristo ana taarifa ya pili, ana taarifa ya pili.
But let me tell you that Jesus Christ has the good news. The second news.
Hiyo taarifa ya kwanza, taarifa ya magonjwa, taarifa ya virus, taarifa ya udhaifu, leo Yesu anakuja kuibadilisha na kuandika habari ya pili kwenye maisha yako, kuandika habari ya pili kwenye maisha yako.
This is the first news. The news of sickness. The news of virus. The news of weaknesses. Today, Jesus is coming to change and give you the second news in your life. Writing the second news in your life.
Habari ya magonjwa inageuka leo kuwa habari ya afya.
The news of sickness becoming the news of health.
Habari ya umaskini inageuka leo kuwa habari ya utajiri.
The news of poverty becoming the news of wealth.
Habari ya madharau inageuka leo kuwa habari ya heshima.
The news of despising. The news of honor.
Habari ya ukosefu inakuwa habari ya kupata.
The news of poverty. The news of riches.
Habari ya kuchekelewa inakuwa habari ya kuheshimiwa.
The news of being mocked. The news of honor.
Wale wanaopokea habari ya pili wangesimama na kupigia Yesu shangwe.
Those who receive the second news, they will stand and clap to Jesus.
Sema, Yesu, andika habari ya pili kwenye maisha yangu.
Say, Jesus, give me the second news.
Futa habari mbaya, futa habari ya magonjwa, futa habari ya mauti, futa habari ya ukosefu, futa zote kwa damu ya Yesu Kristo, na kuandika habari ya kweli ya kwamba nitaishi na nitashuhudia makubwa ya Mungu katika maisha yangu.
To rub the evil news. To rub the news of sickness. Rub the news of death. Rub the news of poverty. All the bad news. With the blood of Jesus. Getting the good news that I will live and testify the greatness of the Lord in my life.
Pokea habari ya pili, pokea habari yako ya pili, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Receive the second news. Receive the second news. Receive in the name of Jesus Christ. Yes.
Haleluya.
Amen.
Habari ya pili, habari ya pili, news ya kweli niyo inakuja ya pili.
The second news. The second news. The true news that is going to come secondly.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ndugu zake Yusufu wakampangia mauti.
If you read it in Genesis, the brethren to Joseph, they arranged the death of Joseph, saying, this brother, he's not making us enjoy.
Wakasema huyu ndugu anafanya kwamba hatuenjoy, lazima tumuue.
Mostly he should die.
Wakamtupa kwenye shimo, wakapaka vazi lake, wakapaka damu.
They threw him in a ditch. They took his cloth and smeared it with blood.
Wakafika hivi kwa baba, wakaenda kwa baba.
They took it to the father. Took it to their father.
Yakobo akaona kwa mbali nguo ya mtoto wake aliyempenda sana imekuja imejaa damu.
Jacob saw it from far. The dress of his son, the beloved son, coming full of blood.
Wakamletea habari ya kwanza ya kifo cha mtoto wake mpendwa.
They brought the first news, the death of his lovely son.
Baba akafanya msiba, akaishi kwenye msiba, akaishi miaka mingi huko analia machozi sababu ya habari ya kwanza alipokea habari ya kifo.
The father arranged the mourning. He lived in the mourning many years, crying and weeping because of the first news of death.
Bible inasema njaa ilipoingia Israeli,
The Bible says, once hunger came to Israel,
Yakobo akatuma watoto wake, mwende Misri, mwende mkatafute chakula huko.
Jacob sent his son, you go to Egypt, go to Egypt to get food.
Ndugu zake Yusufu walipofika Misri, wakakutana na yule ambaye walipeleka habari zake za kwanza, wakamkuta haya kufa.
The brethren of Joseph reaching to Egypt, they found the guy whom they left the news. The guy is not dead.
Na isitoshe tu, walimkuta yeye ndo mkubwa wa Israeli wa Misri.
Not only that, they found is the minister of Egypt.
Wale wale walioleta habari ya kifo waliporudi Misri, waliporudi Israeli, wakaleta habari ya pili, wakasema baba, Yusufu hajakufa, Yusufu yuko hai, Yusufu yuko hai, Yusufu anaishi, Yusufu ni mkubwa, Yusufu ndo msaada.
The people who brought the news of death, coming back to Israel, they brought the second news. They say, Father, Joseph is not dead. Joseph is alive. Joseph is alive. Joseph is living. Joseph is a great person. He is the help.
Waliosema ya kwamba wewe uko zero, ya kwamba wewe hautafanyaga kitu, wewe hautasaidiaga mtu, wale wale waliotangaza habari ya kwanza, wao watarudi na habari ya pili ya kwamba wewe ni mbarikiwa, ya kwamba umeinuliwa, ya kwamba wewe ni mpakwa mafuta.
Those who said that you are zero, that you will never do anything, you'll never help anybody. The same people who announce the first news, the same will bring the second news, that you are a blessed, that you are honored, that you are anointed.
Kwa jina la Yesu wataleta habari yako ya pili, watatangaza ya kwamba wewe si mtu wa kawaida.
In the name of Jesus, they will bring the second news. They will announce that you are not a common person.
Wale wale walioleta habari ya kwanza, wale wale waliokudharau, waliokusema uko zero, wenyewe watakuja na heshima, watasema baba, watakuita baba, watakuita mheshimiwa, watakusaluti.
Those who brought the first news, those who despised you, those who said you are nothing, they will bring the second news saying, Father. They will call you Father. They will call you honored. They will salute you.
Wale wale tena kwenye hiyo hiyo nafasi, sababu taarifa ya pili inaandikwa kwenye maisha yako.
The same people, in the same place. Because the second news is written in your life.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwanamke mmoja
A kind of a woman
wakamkuta iko nafanya usherati,
found in,
iko nafanya usherati.
she was found in prostitution.
Na katika sheria ya Kiisraeli, wakikukamata we mwanamke uko na zini,
According to the law of Israel, a woman being found in prostitution, you must be stoned to death.
lazima wakupige mawe mpaka ufe. Biblia inasema watu wengi wakaja na ule mwanamke, wakaja naye karibu kwa Yesu, wakasema tumemkuta live, tumemkuta.
Now the Bible says, a crowd of people came with the lady, coming near Jesus. So we found the lady. Life, this lady, according to the law of Moses, said this lady must be stoned.
Yaani sheria ya Musa inasema huyu lazima auawe. Walikuja na taarifa ya kwanza ya kweli, imeandikwa kwenye sheria ya kwamba ukizini lazima upigwe mawe mpaka ufe na utolewe nje ya mji.
They came with the first news, the true news written in the law, that if you do prostitution, you must be stoned and you die till to death and being taken out of the city.
Ilikuwa kweli kabisa.
This was real.
Walipofika kwa Yesu, Yesu akawaambia mngoje kwanza, mungoje kwanza, mtulie kwanza.
Reaching to Jesus. Jesus said, you wait, guys. Hold on, guys. Hold on, guys.
Hizo habari ninajua ni za kweli.
I know about that news. The Lord said,
Ni sheria imesema ya kwamba yoyote anayefanya usherati
everybody practicing prostitution, they must die.
lazima auawe kwa mawe. Hiyo ni taarifa ya kwanza.
That is the first news.
Bible inasema Yesu akainama, akaanza kuandika chini kwenye udongo, akaanza kuandika, akaanza kuandika, akaanza kuandika.
The Bible says Jesus bowed, writing down on the ground, writing on the ground, writing on the ground, writing on the ground.
Alipomaliza kuandika akainuka.
After writing down on the ground, after the people reading the scriptures of Jesus, they left one by one.
Wale watu waliposoma maandishi ya Yesu wote wakaondoka moja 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 moja. Taarifa ya pili akamtangazia yule mwanamke, akasema taarifa ya kwanza ilisema ya kwamba upigwe mawe ukufe, lakini taarifa ya pili nakutangazia leo kwamba umesamehewa madhambi yako yote.
The second news of this lady, the first news said you should die. But the second news, I announce to you, you are forgiven all of your sins.
Umesamehewa madhambi yako yote.
You are forgiven all your sins.
Haijalishi uliua, haijalishi uliiba, Haijalishi ulizini, haijalishi ulipeana makaro, lakini taarifa ya pili inakuja ya kwamba umesamehewa.
No matter you killed, no matter you No matter the prostitution, no matter everything. But the second news comes that you are forgiven. You are forgiven.
Umesamehewa. Hakuna hukumu tena.
There is no judgment upon you.
Nenda zako na usitende tena dhambi.
Go in peace and don't sin anymore.
Taarifa ya pili.
That is the second news.
Taarifa ya pili.
The second news.
Yesu Kristo anatangaza msamaha katika maisha yako.
Jesus is announcing forgiveness in somebody's life.
Na siku ya leo Yesu anasema anasahau yote, hata kama zilikuwa nyekundu kama damu, hata kama ulikosa.
Now today, Jesus says he forgets everything. Though it was red as blood,
Wakianza kuuliza list ya mazambi, wakianza kuuliza list ya watu ambao umeshazini nao, haukumbuki sababu inapita kipimo, hata kama ni nyingi namna gani.
though they ask you the list of your sins, though they ask you the list of the people you have done the sins with, you can't remember because it is many. Though it is big, how much?
Yesu anasema hivi, ukimrudia tu leo, anasahau yote, anafuta hiyo rangi ya damu, anakufanya kuwa mweupe kama theluji, anasahau na kusamehe kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus says, if you come back to him, he forgives all. He forgets the color of the sins and makes you white, just as snow. He forgets and forgives in the mighty name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu Yesu anataka andike taarifa ya pili kwenye maisha yake.
There is somebody Jesus want to write a second news.
Anataka andike habari ya pili kwenye maisha yako.
Jesus want to write a second news.
Anataka asamehe madhambi yako.
You want to forgive your sins.
Inawezekana wewe mwenyewe unajihukumu sababu ya mabaya umeyafanya, sababu ya njia umeacha.
Possibly you might be judging yourself because of the evil you did, because of the way you left.
Lakini acha nikwambie, msamaha wa Yesu uko tayari wakati wote.
Now let me tell you, the forgiveness of Jesus is ready at any time.
Hata saa hii anaweza kuandika habari ya pili na kufuta ile ya kwanza, na kufuta hukumu yote, kufuta laana, kufuta mikosi, kufuta balaa yote anaweza kuyafuta na kuandika habari ya pili katika maisha yako.
Even right now, he's able to write the second news and to rub the first news and rub all the judgment, all the curses, all the evilness, all the bad luck. Jesus is able to delete and write the good news in your life.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kuna mtu anataka kutengeneza maisha yake.
Is there anybody want to rearrange his life?
Kuna mtu anataka kuondoa taarifa ya mazambi,
Do you want to rub the news of sins?
kuondoa taarifa ya mabaya,
To rub the news of evilness?
kuondoa taarifa ya maovu na kumwambia Yesu, siku ya leo ninakusogelea, ninatamani uandike taarifa ya pili ya kutengeneza tena ushuhuda wangu, ya kunirudisha kwenye nafasi yangu, ya kunirudishia position yangu, ya kunirudishia heshima yangu.
Rub the news of evilness and telling Jesus that today, coming closer to you, I want you to write a second news, to rearrange my testimony, bringing me back to my right place, giving me back my position, giving me back my honor.
Yesu yuko tayari.
Jesus is ready.
Kama alifanya.
Baba, asante kwa mtumishi wako unayemtumia.
Well, thank you for your son you've used.
Tunaisikia mafuta.
We have had the anointing.
Kwa kweli tulipata mahabari za kwanza, lakini umetupatia habari za pili.
Truly, we got the first news, but you've given us the second news.
Umetuonea huruma.
You have felt mercy for us.
Mungu ambaye unakuwa na rehema, umetupa habari za pili.
The merciful God.